E bana, gumzo ni juu ya picha hizi hapa za watoto wa Zari the Boss Lady zinazoonyesha midomo yao ambazo ameishia na sisi mama yao mzazi huyu hapa anaitwa Zarina Hassan. Lakini gumzo kubwa ni kwamba ni kama Zari ameamua kulipa kisasi baada ya watu kuonekana kama wanamfananisha sana na CJR Junior kutokea Plus 254 Kenya, na yeye akaona ngoja kwanza niwaonyeshe vitu ninyi. Unajua bwana, kitu ambacho watu wengi huwa wanafananisha watoto wa Diamond Platnumz pamoja na baba yao Chibu mwenyewe, mambo huwa yanaanzia kwenye midomo huko. Sasa Zari ameona labda anavyopostia picha zinazoonyesha sura, lakini pia na vitu vingine huwa hamuelewi kabisa. Watu wengi wanasema ukitizama vizuri kwenye hizi picha, ni kama lengo lilikuwa ni kumuonyesha huyu Nillan, cause ndo amekuwa mtoto ambaye yani sio 100% sana watu kukubali kwamba anafanana sana na Chibu. Imekuwa mguu ndani mguu nje. Kuna watu muda fulani wanasema anaonekana kama Ivani hivi, blaza yetu marehemu, Mwenyezi Mungu pia ailaze mahali pema roho yake peponi. Watu wengi wamekuwa wanafananisha pia kwamba huyu mtoto bwana kuna muda kama anakuja hivi kwa blaza yetu, shemeji yetu huyu hapa ambaye amepumzika, ni sura kama inakuja kuja hivi. By the way, pia leo ningetamani unijuze kupitia sehemu ya maoni hapo chini, uweze kuniambia pia kama ni kweli kuna kufanana fulani hivi kwa kijana wetu Nillan na babake marehemu Ivani, yani kama wanafanania fulani hivi, unaweza ukaniambia hapo chini, na ningetamani pia uweze kuangalia kwa makini cause hapa nitategemea sana pia mtizamo wako. So unaweza ukamtizama vizuri halafu ukaniambia pia kwamba huyu hapa bwana huyu ni Ivani mtupu ama unamwona Chibu, pia unaweza ukanijuza. Sasa kupitia hizi picha ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuziposti hapa leo, ni picha fulani hivi kama tano ambazo zinaonyesha sehemu za midomo tu, na watu wengi pia hapa ndio wamekubali kwamba kweli Chibu ni Chibu tu. Sasa ni kweli yaliyomo yamo ama wanampooza Zari the Boss Lady? Kwa sababu upande wa pili kule tukimtizama Naseeb JR bana, mpaka Mama Dangote mwenyewe alikubali kwamba huyu ni kama ametolewa kopi hivi. Lakini kwa Chibu, kwa Zari though pia ameweza kuposti picha ambazo wako wawili, kuna Tiffah pamoja na Nillan, lakini lengo la kuposti hii picha wengi wanadai kwamba ilikuwa ni kumuonyesha Nillan ni kwa namna gani huu mdomo ni wa baba yake Diamond Platnumz. Mahusiano bwana yana mambo mengi sana, tena especially kwa hawa ndugu zetu kina Chibu ambao wamezaa watoto na kina mama tofauti tofauti. Kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea kwenye maisha yao, na fahamu pia kwamba hakuna mama ambaye huwa anapenda kuona mwanae akionekana ama watu wakizungumza kwamba hafanani sana na baba yake mzazi. Na hisi kina mama bwana huwaga wanahisi pia kwamba kwenye mambo za mahali mambo yanaweza akasumbua kidogo. Ni mali sio mahali. Jamani kuchapia huko. Bwana, maybe kwamba kwenye mali bwana Chibu anaweza kaona unajua yule mtoto bwana bado na wengine naye. By the way pia nafikiri ndugu yetu Nillan anaendelea kukua. Kwa hiyo kama ataendelea kukua akiwa anaendelea kufanana na Ivani kama wengi wanavyosema, anavyozidi kukua sura ya Ivani inakuja, basi tutajua. Lakini mpaka sasa hivi I'm very sure pia kwamba mimi nikimtizama naona copyright kabisa mama yake mzazi, lakini pia bila kumsahau Chibu Diamond Platnumz. Yani nikimtizama namuona kabisa Nasibu huyu hapa. Sema kwa upande wangu sasa, wewe pia unaweza ukaniambia kama ni kweli au wananzengwe sasa wana jambo lao. Hivi kati ya Sibu ambaye anadaiwa kufanana sana na babake Diamond Platnumz huyu hapa pamoja na Nillan, ni nani ambaye ukimtizama unaona kweli ni copyright ya babake mzazi? Kwa kupitia pia picha hizi hapa ambazo The Boss Lady mwenyewe ameweza kuzishare pamoja na sisi tuweze kutizama vizuri, wale ambao mnasemaga hafanani kabisa na Chibu Diamond Platnumz. Ameposti sasa leo mdomo ili muweze kuzungumza tena ya kuzungumza. Si mnapenda kufananisha midomo nyinyi? Vile ambavyo Chibu huaga anajiramba, hivyo ndivyo watu huwa wanafananisha pia kwamba nikiutizama huu mdomo bwana namuona kabisa Chibu Diamond Platnumz baba mzazi wa huyu kijana hapa. Naona kuna vitu vina make sense fulani hivi au vipi mtazamaji wangu? Nafikiri kuna namna iko hapa. Hebu tuendelee kuchunguza zaidi, yako mengi ya kujifunza kupitia hizi mambo hizi. Unajua kibongobongo bwana, wanasema tunatakiwa kufikiri twice au vipi bwana?
Sio mbaya, mimi niko zangu presi na upepo wa kutosha, lakini pia nimeweza kukusogezea hili jambo ambalo huko mtaani lina make sense kinoma noma, kila mtu anazungumzia la kwake. By the way, mimi nimependa hizi picha, kama nilivyokujuza, nimemwona Chibu hapa nikimtizama Nillan. Sijui wewe kwa upande wako unamwona nani ukitizama hizi picha hapa? Ni vizuri pia kama tutajuzana. Sema kazini wako sasa anaitwa Gesamba, wakati mwingine pia itakuwa fresh sana.